Hallelujah. Praise God. God is good. God is good. God is good. And all the time. And that is his nature. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nimeokoka na niko na upendo wa Bwana na amani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Ni asubuhi njema. Mungu ametuleta pamoja kutoka Jumapili iliyopita na sasa tuko Jumapili ingine, tuko na jambo la kumshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Ningeomba tusimame tukielekea kuabudu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Praise God. Amen. Tunapoanza kuabudu Bwana, ningependa tukuwe na wakati wa kushukuru Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kushukuru Bwana, kwa sababu ni yeye ametufanyia, ni yeye ametuleta umbali tumefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila asubuhi mimi nikiamka, ninaona siku nyingine, siku ambayo iko na mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila asubuhi ninapoamka, kwa mawazo yangu ninajua ya kwamba hii siku kuna wengi wanaenda sokoni, kuna wengi wanaenda shughuli mbalimbali, na pia kuna wengi huwa wanatoka kwa nyumba wakielekea hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Wameamka tu na wanaenda hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tu wanaamka hawana amani moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ambaye ametufanyia mambo haya, si tunafaa kumshukuru? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu inagharimu mkono wa Bwana kuamka kujisikia uko mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kuamka na kujisikia uko uhai. Haleluya. Unapumua, hiyo ni baraka ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa dakika moja ningependa ufungue kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Ni asante asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa jinsi umekuwa pamoja nami. Ninakushukuru Bwana kwa ulinzi wako ambao umedhihirisha katika maisha yangu. Bwana, pokea sifa. Bwana, pokea utukufu kutoka moyo wangu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Baba, umekuwa kiongozi na kimbilio langu. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana, pokea sifa. Asante Bwana siku ya leo. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usikae kimya, usitazame tu wengine wanaposhukuru. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana unamshukuru kwa chochote ulicho nacho. Oh Lord, I give you glory. I give thanks to your name. I give worship to your name this morning. You are worthy, Lord. You are wonderful, oh God. You are merciful. You are gracious, oh Lord. On the road, oh God, and I've traveled safely, oh God. Jesus, I give you praise. Jesus, I give you praise. Lord God, I give you glory, oh God. Ni asante Bwana, ni asante Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwema. Hakuna Mungu anayefanana na wewe, hakuna Mungu anayeweza kulinganishwa na wewe. Wewe Bwana wako, tunalishukuru jina lako. Thank you, Jesus. We give you glory, Lord, as we Yesu, ninakupa sifa na utukufu kutoka moyo wangu. Ninainua jina lako takatifu. Bwana, kwa hakika umekuwa mwema kwangu, kwa hakika umekuwa mwaminifu maishani mwangu, kwa hakika ni wewe umetubeba, kwa hakika ni wewe umetusaidia, kwa hakika ni wewe umekuwa ngao na kimbilio letu. Hakuna siku hata moja tumekuomba msaada wako na nguvu zako Bwana ukatupindukia. Yesu, pokea sifa Yesu. Wewe wa ajabu, mfalme wetu. You are worthy, Jesus. Jesus, you are worthy. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wewe ni wa ajabu Yesu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu Yesu. Tumeuona mkono wako maishani mwetu, ukiongoza watoto wetu, ukituongoza tunapoenda tunarudi salama. Wewe ni wa ajabu, mkono wako umetuweka salama yako Yesu. Tunatangaza kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa Hayana kimbilio jingine ila wewe, wewe usiyeshindwa. Bwana, asubuhi ya leo tunainua jina lako, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa. Hakuna kitu kigumu mbele zako, hakuna jambo gumu mbele zako, hakuna situation ngumu mbele zako. Unayajua, umesema unajua maisha yetu, unajua tunapoenda, unajua tunapoelekea, unajua maisha yetu, maisha yetu yako mikononi mwako. Tumeinua jina lako Yesu, wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa. Wacheni wapendwa, tuchungulie jina la Yesu. Mungu huyu hashindwi, hakuna gumu kwake, hakuna gumu kwake. Wakati huu peleka ombi lako mbele za Bwana, yeye ambaye amekufikisha umbali huu. Hakuna gumu ambalo linamshinda Mungu Baba, hakuna gumu mbele za Bwana. Hakuna gumu mbele zako Mfalme. Wewe unajua maisha yangu, unajua udhaifu wangu, unajua ombi langu, unajua tamanio langu, unajua maombi yetu kama familia ya Salama, unajua ombi letu kama taifa. Bwana wa mabwana, yes, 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 yes. Oh, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Undefeatable you are. Undefeatable you are. Oh, powerful is who you are. Oh, powerful you are. Oh, powerful is who you are. Lord, Lord, in our situations, in our lives. Jesus, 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 Jesus. Able is who you are. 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 Undefeatable, undefeatable. Oh, you are. All our warfare, we bring them to you. All our warfare, all our struggles, all our situations, we bring them to you. To you, the most powerful God. To you, the all able one. Lord, usiyeshindwa Mfalme, ushindi Yesu, haushindwi. Hakuna gumu kwako Mfalme, hali zetu wazielewa. Yesu, haushindwi Yesu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiye. Weka mawazo yako kwa taifa hili. Usiyeshindwa, Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiye Bwana, usiye Bwana, usiye wewe ni Mungu usiye kwa hali zetu, hali tunazopitia wewe usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa wewe ni Mungu usiye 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 wewe ni Mungu usiye maisha yetu wasema unayaelewa, usiyeshindwa, usiye wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, hivyo ndivyo ulivyo. Nguvu na mamlaka zote ni zako. Wewe ni Mungu, kamwe hushindwi. Wewe ni Mungu uliyejawa na nguvu na uwezo mkubwa. Asubuhi ya leo Bwana, tumeinua jina lako. Tumekushukuru Bwana kwa sababu tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa maana umetupitisha mapito mengine Bwana, hatukufikiri tunaweza toboa Bwana, lakini Bwana ukatusaidia ukatuwezesha Bwana. Ndio maana Jehova, asubuhi ya leo tuko na sifa mbele zako, tuko na sifa mbele zako. Tumejua uwezo wako Bwana, maana wengine wetu tumegonjeka Bwana, wengine wetu Bwana tumekuwa chini, wengine wetu tumekuwa na mawazo mengi, tusijue Bwana jinsi tutaweza kufaulu, lakini kwa uwezo wako umetutendea Bwana. Ndipo Bwana, asubuhi ya leo tuko na wimbo tukiimba ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, nguvu zote ni zako, mfalme wa wafalme. Bwana, maisha yetu tunayaachilia mikononi mwako Bwana, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Bwana, kunayo mambo ambayo labda kwa mawazo wetu, kwa kufikiri kwetu Bwana tumeshindwa, nitakuwaje mfalme wa wafalme? Lakini kwa jina lako, lakini Bwana kwa utukufu wako Bwana, wewe Bwana tunaamini ya kwamba utatenda mambo makuu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa taifa letu, mfalme wa rehema, Mungu tunaiachilia mikononi mwako. Bendera ya Kenya, mfalme wa wafalme, tunainua mbele zako tukisema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Viongozi wetu tunawapeana mikononi mwako, tunawakabidhi kwako mfalme wa wafalme, ya kwamba Bwana ukawashughulikie na ukabadilishe mioyo yao kutoka kwa ugumu moyo ambao ni wa kukusikia na wa kuelekeza taifa hili katika makusudio yako Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Mfalme mwenye nguvu, pokea sifa na utukufu wote Bwana. Hata vita vyetu ambavyo tunapigana Jehova, sisi kama binafsi, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu usiyeshindwa, na ukasimame na ukainuke, ukadhihirishe wema wako na ushindi wako maishani mwetu, kwa maana wewe ni mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu tumeomba na pia kushukuru. Haleluya. Let us celebrate our God. Hallelujah. Hallelujah. Celebrate his able God.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati huu tunaenda kumsifu Bwana na tutabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wimbo inaimbwa Mungu yupo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inaimbwa icho kwa die, icho kwa die, icho kwa die, icho kwa icho kwa icho kwa oh, icho kwa die, icho kwa die,
Asifiwe. Ah, huyo ndiye Mungu tunayetaka. Bwana asifiwe. Nataka tuangushie hao praise and worship makofi. Naelembesha. Angusha. Moja. Tatu. Bwana asifiwe. Tumehesabu vizuri? Hatujahesabu vizuri. Tumetoka moja tukaenda tatu, si ndio? Haya, wacha tuwapatie vizuri. Haya, rembesha. Tutikamaire tiguo. Haya, twende moja, mbili, tatu, wape. Bwana asifiwe. Silikuwa yao, wape. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Praise and worship. Nyinyi ni watu wa maana sana. Bwana asifiwe. Na nyinyi ni watu wa nguvu. Na Bwana awe anawatumia. Bwana asifiwe. Na nyinyi mkae mkinyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati huu nataka kutambua uwepo wa wageni. Ningetaka kuuliza kama kuna wageni. Na ninaona wengi. Tuwapigie makofi. Haya, moja, tukimpigia makofi anasimama. Tuwapigie makofi. Usichoke kupiga makofi. Kupiga makofi kunawatia moyo. Wasimame, watusalimie. Ũngĩona ũcio ũtaceragwo. Haya, karibuni hapa mbele. Tuwapigie makofi mpaka wafike. Good. Tunapenda wageni. Wageni ni baraka. Wanakuja na baraka. Good. Haya, wape mic.
Amen. Praise God kanisa. Bwana asifiwe. Naitwa Pauline Kadhure John. Nimeokoka. Yesu mwana wa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Nasikia vizuri sana siku ya leo kukuwa na nyinyi hapa. Nilikuwa napita tu hivyo nikasema wacha nipite hapa nishiriki na nyinyi. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa George Kimayo. Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimeokoka Sunday ya 2017 wakati mlikuwa pale Muguga. Kuletwa na brother yangu siku ya fellowship, lakini tukapata mshamaliza. Lakini nasema leo kutoka karibu tutakuwa pamoja nanyi. Na yote nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimeona uwezo wa Mungu. Kwa mengi naweza niona hivyo. Kwa hilo nasema Bwana ameniokoa na amenitendea. Singeweza kukaa venye naniona. Kutoka 2017 hiyo siku ya Sunday, mimi nilikuwa mlevi kabisa. Kila siku ya leo kutoka 17 sijai kunywa. Mungu awabariki, awatendee mema. Na bado tukiendelea kushiriki na nyinyi na mtaona mpaka familia yangu. Bwana awabariki.
Amen. Bwana kubariki sana Brother Kimayo. Ni Kimaro? Kimayo. Bwana asifiwe. Na dada yetu pale ni sawa, niko ni sawa kuririkana marĩtwa. Amesema anaitwa nani? Pauline. Pauline nani? Kadhure. Kadhure John. Ndirarikana ni John, lakini kwa sababu John si yake ni ya ni baba ama ni mama? Ni baba. Bwana asifiwe. Yako ni Pauline Kadhure. Bwana asifiwe. John. Bwana mbariki sana na mtendee mema. Na ukiona mahali mtu anapita ana admire, hapo si pabaya. Bwana asifiwe. Unasikia alipita, alikuwa anapita akasema wacha tushiriki pamoja. Kwa hivyo hata si kupita, sasa ukuwe mshirika. Bwana asifiwe. Bwana ambariki sana na mtendee mema. Kuna mgeni mwingine nimefungia? Hata ukisikia utasimama tu hapo. Si lazima ukuje hapa. Utaletewa mic hapo. Haya. Sawa. Bwana asifiwe. Wakati huu nataka kupea wenyeji wawili. Wawili. Oh.
Praise God. Mko poa eh?
Kabisa.
Pia mimi niko poa. Mbona mnaniona mnaanza kucheka?
Ni kukupenda.
Ah, nice. Pia mimi nawapenda sana. Ah, napenda kusema kwenye nilikuwa Sunday hatuko pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nimeambia pastor, lakini nilishangaa kujua pia mama kuwa anajua. Na nilikuwa game. Na najua sio kawaida siku hizi mimi kumiss church. Some weeks ago, like 3 weeks ago, nilikuwa na injury mguu. Most of you mlikuwa mnajua. Na last week ikiwa Wednesday I guess, nikaenda zoezi kutembea kwa uwanja. Kati nilienda nikachukua ball, nikaanza kupiga ball. Ai, nikasikia mbona nimepiga na sijahisi uchungu. Ai, nikajua labda nimepona. Juu mimi sikuwa najua, juu nilikuwa nahisi uchungu hapa hivi juu. Nikasema acha niendee boots niingie kwa uwanja. Hiyo wiki nikafanya zoezi vizuri na mimi niliona ni miracle za Mungu juu nilicheza ball nahisi uchungu yes, lakini hakuna hainiingii sana. So nashukuru Mungu sana juu tulienda Nyeri na tukamanage kutoka na draw huko, na that's a good one kwa players. Draw inakuwa point moja na bado tunaendelea vizuri. Currently position yetu sio mzuri sana kwa ligi, tuko number 6 but we hope for the best. Niliwamiss sana na mbarikiwe. Nawapenda.
Tunakupenda. Na unakuanga wa Arsenal? Kuna
Sijawaambia. Mimi ni wa Arsenal na tulichukua ligi.
Hapo sana.
Praise Lord. Praise the Lord again. My name is Gloria Wangui and I have a song. Dear God, it's me again. I have come to you with a heart of worship. Ah, eh, ah. Baba, mimi nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Baba, mimi nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Oh, nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba, wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba, wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Bila wewe ningeteseka dadi, umenitoa mbali. Kama sio wewe Yawe, mimi ningekuwa wapi? Napiga magoti mbele zako Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu. Yale Baba umenifanyia, wacha nikuite Shama. Nimekuja nikupende leo Jehova Shama. We ni Mungu wa mapendeleo, nishakujua. Unapenda vile unafanya dadi, nishakujua. Nimekuja na wimbo na moyo wangu kuabudu Baba, wimbo na moyo wangu kuabudu Baba. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Neema Wairimu na nimeokoka na Yesu ni Bwana and I have a song. Shadrach, Meshach and Abednego, they were the hero of salvation. Shadrach, Meshach and Abednego, they were the hero of salvation. They are the hero, hero, they are the hero, hero, they are the hero, hero of salvation. Shadrach, Meshach and Abednego, they were the hero of salvation. Shadrach, Meshach and Abednego, they were the hero of salvation. They are the hero,
Ni kwa nini Devi akisimama lazima nisimame? Bwana asifiwe. Hata mimi nilikuwa nimesimama nikaona amefika. Bwana asifiwe. Nafurahia huyu Mungu kwa vile amenitendea. Bwana asifiwe. Nimekuja kushuhudia ukuu wake kwa maana amenitendea. Bwana asifiwe. Huyu mtoto amekuwa mgonjwa for the last one week. Since Monday hakuwa hata anaamka kwa kitanda. Bwana asifiwe. Lakini nimemuona Mungu, hata sikuwa nadhania tutakuja church, lakini venye hata tumefika pale nimeona hata anatoka nje anaenda kucheza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko hapa kushukuru Mungu kwa yale amenitendea. Asifiwe sana. Mungu awabariki.
Praise God. Praise God once more. My name is Victor Wangui and I'm born again. My name is Victor Wangui and I'm born again. Okay, I'm a bit scared. Last Sunday but one, niliambiwa hapa mbele cha shida mguu na nimeona Mungu juu nimepona. Nilikuwa nafura mguu but sasa nimepona. Thank you.
Praise God. Kwa majina naitwa Brian na I have testimony. Monday nyote mlijua kukuwa na maandamano na pale BT kulikuwa na two people walikuwa wameshutiwa, but sisi tuna thank God kuwa katika gari haziendi, sisi tunatembea tunaenda shule ndio tuende tukasome, na God amekuwa na sisi, ametuprotect. Yeah, kumekuwa na big challenge kuchoka kuenda asubuhi uende mguu, kurudi urudi tena mguu, but tuna thank God na tunaomba tu hii maandamano ishe na president aweze kusikia kilio cha wenye wanalia, si ndio? Yeah, hiyo ndio testimony yangu.
Bwana asifiwe. Hatukuenda wote maandamano, Brian. Oh, sorry.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jasmine Wanjiku and I have a song. Yes. Abba, Abba Father, you are the potter, we are the clay, the work of your hands. Mold us, mold us and fashion us into the image of Jesus, your Son, of Jesus, your Son. Father, may we be one with you. May we be one with you, as you are in him and he is in you. Glory, glory and praise to you. Glory and praise to you. Forever, amen. Forever, amen. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Bushra Ida and I have a song. Nani anitembea juu ya maji? Nani anitembea juu ya maji? Nani anitembea juu ya maji? Ni Yesu mwana wa Mungu. Kuwagerea kuwa mayo, oh, kuwagerea kuwa mayo, oh, kuwagerea kuwa mayo. Ni Yesu mwana wa Mungu. Thank you.
Okay, Bwana asifiwe. My name is Martin, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na pia mimi niko na ushuhuda. On Monday pia mimi nilikuwa nimefungiwa na hiyo mgomo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna imani nilikuwa nayo kidogo. Niliamka asubuhi nikaenda Makoma, nikaenda vile nimezoea tu kushika gari pale kwa barabara.
Hakukuwa na gari, lakini kuna yule tulikuwa naye nikamwambia kwamba kuwa na imani kidogo kwamba tutapata gari. Tukapata kwa bahati tu ya Mungu tukapata tuktuk. Tukasema tuende Makongeni, maybe tutapata gari. Kufika Makongeni tukapata kwa uwanja hakuna gari hata moja. Nikamwambia mwenye tulikuwa na yeye bado kuwa na imani kwamba Nairobi tutafika. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu kuna gari ilipita hapo tu ikakuja ikapinduka ikatuambia kwamba watufikishe Thika. Tukamwambia sisi hatuendi Thika, tunaenda Nairobi. Akatuambia sasa hakuna gari inaweza fika Thika, tukamwambia Nairobi, tukamwambia ni sawa. Lakini huyu jamaa tulikuwa naye nikamwambia wewe, mimi niko na imani kwamba lazima tufike Nairobi leo. Na tukifika Nairobi lazima tutoke Nairobi tufike mahali tunataka kwenda. Nashukuru Mungu sana kwa sababu huyo conductor bado alipiga simu akaambiwa Ruiru kumefungwa, hakuna gari inaweza pita. So akatuambia, tukamwambia tufikishe hapo Ruiru, tukifika Ruiru tutajua vile tutafanya. Akatuambia ni sawa. Tukaingia tukiwa wengi sana, tulikuwa almost 300 hapo, lakini tukaingia kwa gari tukajaa kwa neema ya Mungu. Na wakati tulifika Ruiru, nilikuwa naambia huyu jamaa, wewe kuwa na imani kwamba tunaenda Nairobi, tuendi Ruiru. Lakini wakati tulifika Ruiru, tulienda tukapata njia hata haina gari, hakuna, yani no disturbance, tukafika Nairobi. Na wakati tulifika Nairobi tukapata bado maandamano haijaanza, na tukachukua gari nyingine hata kama tulikuwa tunalipa expensive, na tukafika mahali tulikuwa tunataka kufika. So katika ushuhuda yangu nataka kuambia kwamba ni heri ukuwe na imani kidogo tu yenye utaweza, lakini kuwa unajua kila jambo inawezekana, kwa sababu wenye tuliacha nyumbani sisemi kama hawakuwa na imani, but tulikuwa wengi wenye tulifaa tufike kwa hiyo kazi, lakini nashukuru Mungu tufika wawili na tukafanya kazi, au wengine wamekuja kukuja Wednesday. So nashukuru Mungu kwa sababu ya ile imani amenipea kidogo, ndiona inaendelea ikifanya kazi. Abarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuwapigie makofi hao wote. Haya, tuwapimie. Na kama uko karibu na mwenye ametoa ushuhuda, umpatie, si ndio? Haya. Moja, mbili, tatu, mpe. Bwana asifiwe. Wakati huu kwa sababu masaa yetu yameenda, nataka tufunge hiyo kipindi, tuingie kipindi kingine ya kutoa. Bwana asifiwe. Kile umebeba, kenye ulikuja nayo unatoa nyumbani mwa Bwana, ni wakati wa kuleta. Na wakati huu nataka kupea kwaya wakuje wamsifu Bwana na wimbo moja tukitoa sadaka. Kwaya. Gũtirĩ kwaya? Haya.
Tuwapigie vizuri jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wamemsifu Bwana vizuri. Bwana ambariki sana wana kwaya na amtendee mema. Wakati huu nataka kumwalika pastor na kualika wana taitha wote ili wakuje waombewe na sitarudi hapa. Bwana asifiwe. Pastor akimaliza atapee mwenye anatangaza na mtabarikiwa. Kwa wale hawakuwa nikitaja jina, naitwa Dorcas Wairimu na zaidi ya yote nimeokoka na Bwana ni Mungu. Msaidie karibu. Barikiwe sana.
Leo hakuna watu wa tithe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya baraka zake na neema yake na upendo wake kwetu, kutujalia neema ya kukuja na kitu katika nyumba yake, na kwa hivyo tuacha tuamini tukishukuru. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana adhuhuri hii njema Mfalme. Tunakwambia ni asanti kwa sababu ya rehema na neema zako Bwana ambazo umeweza kutufikishia siku hii ya leo na kutusaidia kutimiza neno lako. Wewe ndiye umetuagiza tusiingie katika nyumba yako tukiwa mikono mitupu, na Bwana umetuwezesha kuingia katika nyumba yako na sadaka na tumetoa. Bwana tunakushukuru na tunaomba ukaibariki. Wapendwa ambao wako mbele zako na mbele zetu Bwana, wamechukua an extra step, oh God, and they have obeyed your word, the word that says that we try you in bringing the whole tithe in your house, oh God. Bwana, katika mikono yao wameshika zaka kamili ya baraka ambayo umewapea Mfalme. Nao kwa sababu ya uaminifu huu Mfalme, nami kama mtumishi wako ninataka kunena baraka zako juu ya maisha yao na ahadi zako ambazo umeahidi katika neno lako. Na kwa sababu Bwana wewe unaheshimu neno lako kuliko vile Bwana unaheshimu jina lako, ninaomba Bwana that just as you have said ya kwamba neno lako halitakurudia bure. Bwana, neno lako likatimize baraka zote na ahadi zote ambazo umeahidi kulingana na uaminifu katika kutoa. Bwana, umeahidi ya kwamba utawaondolea waharibifu. Umeahidi ya kwamba utafungua madirisha na milango ya mbinguni. Bwana, ninaomba ikawe hivyo katika maisha ya wapendwa kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asanti Bwana kwa sababu ni wewe umewawezesha kutii. Na wewe Bwana unasema ya kwamba kutii hata ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kwa hivyo Bwana, kwa kutii kwao ukawabariki na ukawainue. Na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini. God bless you and do you good. May he fulfill his promises over your lives, because he who promises is faithful to accomplish. In Jesus' name. Kwa hivyo nataka kumkaribisha Elder Gigi akuje alete matangazo.